Umeona, cha msingi mimi nisaidie tu hapa gari ikae hapa nini fresh, au sio? Yaani nimezingua nini? Umeona?
Usituzingue baria wangu.
Cha msingi tu gari ikikaa pale, pesa yenu mnapewa, umeona? Tatizo sio pesa.
Tulia. Taratibu.
Sasa nini ndugu yangu?
Tulia taratibu.
Soma ndio wetu. Ndugu yangu nini ndugu yangu?
Okay, sawa. Tulia baria. Tulia.
Okay, nimetulia. Nimetulia.
Sitaki ulete ukaidi, sawa?
Nasonga. Songa mbele. Nasonga.
Pasta mwanangu.
Okay, nasonga brother.
Pasta. Tulia baria wangu, sawa? Sio dada jiji antisha.
Dada jiji.
Sio dada jiji antisha.
Dada jiji, unatisha.
Mmalize jiji, mmalize.
Sio dada jiji antisha.
Dada jiji, unatisha.
Sio dada jiji antisha. Kusikuwa baria wangu, shasoma.
Sawa, nimekuelewa. Dada jiji.
Sasa mzee. Yeah. Huu ndio ule msitu ambao kila siku nilikuwa nazungumzia. Sawa sawa. Katika msitu tutajua mambo mengi sana. Katika msitu tutafanya vile vitu ambavyo tutavihitaji. Sawa sawa. Sawa. Katika msitu tutapiga picha. Hizo picha tutapost kwenye mtandao kama vile Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram na mingine mingi. You know?
Wadogo, kutusumbua kote huku ndio umetuleta kwenye kamsitu ka kipumbavu namna hii.
Yep. Yes brother. Brother, hiki kitu ambacho ukiona mbele yako hii ni trailer tu. Sawa sawa. Picha kamili tutaingia mle ndani na tutaicheza. Maanisha kwamba huu msitu unaoona sio msitu ambao nikusudia mimi kuwaleta nyinyi. Ule msitu wenyewe uko ndani kule. Sawa sawa. Kwa hilo ondoa shaka. Sawa brother. Alafu bide.
Yep.
Unamkumbuka Godfrey?
Godfrey Mvanda.
Yes. Godfrey bwana juzi amenipostia kipicha fulani hivi. Ile picha ameniambia nipo kwenye misitu ya Amazon. Ukiangalia jicho la tatu hii picha, sio amepiga kwenye kijipoli si kijipoli, kichaka si kijichaka.
Hata hivyo tunavyoendelea kubishana tunapoteza muda. Tuondokeni basi.
Wow.
Oya oya. Maneno mengi hapa tumfupa. Kama vipi vitendo shika nafsi yake ama nini?
Good, let's go.
Kilanga.
Yo man, come Jesus.
Kilanga.
Wajukuu zangu, wajukuu zangu, wajukuu zangu, wajukuu zangu, msiingie katika msitu huu.
John.
Anasemaje?
Ndio sasa ni katika huo msitu.
Sasa unacheka. Anasema?
Katika huo msitu.
Acha mambo kizamani wewe bibi. Ananuka sana bibi. Yaani anatoa harufu kama shimo la choo. Oh shit. Yaani mkungu kidogo tu anatoa vijiunga. Sawa. Yaani ngozi yake kama shuka la mashinani na kusagia unga lile pale. Tizama ilikuwa mbaya kama mke wa shetani. Mimi sio shetani mimi. Acha mambo ya zamani wewe bibi. Yashapitwa na wakati. Let's go.
Ah, haki ya Mungu da.
Bravo kabisa. Ah. Hivi anaonekana enzi zake alikuwa na shepu. Hii kofia inamfaa sana bibi.
Wewe, chopele. Toa maana vipi? Tupa kule. Shit.
Nenda kafie mbele ya kikongwe. Unatutia kichefuchefu.
Wow. Piga misema. Oh, let's go.
Eh, mtakanga.
Oh.
Sawa eh. Ndio foto kidogo na bibi hapa.
Wewe, hebu acha ujinga.
Oya. Mbide.
Acha ujinga.
Ndio foto kidogo.
Siwezi nikafanya mjinga kama huo.
Kumbukumbu hizi.
Siwezi kufanya kama huo wenzetu bana. Twende bana vipi? Sasa tuishi. Wow, vijana.
Chopele. Mbona chopele tutapigana.
Oh! Oh.
Sasa fanya bibi hivi jamani.
Wajitia Yesu mwenyewe.
Anajitia Yesu.
Wajitia maporo bana.
Sio vizuri hivyo jamani.
Ole.
Oh. Oh my God. Ah. Wanaitwa Somalia.
Twende bwana, tena mambo na tembeni bwana.
Sasa wewe.
Tembeni nini?
Okay, kitu kimoja sawa.
Tembeni.
Ndio.
Sasa twende bwana.
Kabla sijaondoka sawa. Wewe. Sawa, kabla sijaondoka.
Mbona mnafanya mambo ajabu ajabu?
Ngoja.
Yaani kabisa mtu mzima anatokea tu.
Nataka kufanya kitu kimoja ambacho kitakufanya ukumbuke huko endako. Umeshow love kwa bibi. Waitia wewe Masihi. Wajitia wewe ni Yesu. Hata nataka nipige picha naye. Sawa. Ili mbele huko ukakumbuka kwako wewe.
Lakini mimi umenibania.
Bibi, unajua fahamu hii ni smartphone. Hebu ngoja nipige picha ya ukumbusho nao bibi. Sawa, stand by.
Lakini unikatalia mimi.
Oh shit. Yaani bibi inavyoonekana enzi zake alikuwa ni kigoli sana. Sawa, kwa sababu bado ana uzuri wa asili. Ushaona? Alafu ninavyomwangalia kama wale mabibi wa pale wanashinda pale. Wale wanauza nini pale?
Matafutafu.
Yes. Tap tap.
Mpombe cho.
Manini? Oh. Yaani napiga picha natokea peke yangu. Yes, na shetani ya Holandani.
Acha utani.
Wanapiga nyingine. Oh, mambo ni yale.
Hebu tuone bwana. Tuondoke.
Yes, na shetani hawakai tena.
Hey, my baby.
Ni amazing sana yani. Shit. Oya sasa, hebu
Sehemu nzuri sana hii. Pazuri kweli.
Ona.
Yo man. Nimependa sana. Mimi sio mtu wa maneno mengi, ni mtu wa vitendo ama nini? Mimi ni nani? Mr. Jesus. Mr. Jesus! Yesu, mpo na Yesu. Sasa, sawa. Hapo
Hapa kaka.
Saluti. Hapo.
Sana.
Hasa mazee. Ili ndio ile eneo letu la kujidaia. Ile kwa ni trailer tu. Sawa.
Tena kabisa.
Mziki ndio hapa, tuingie tuucheze ama nini? Sawa. Hebu tuingie, hakuna muda wa kupoteza.
Au sio?
Sawa.
Hujanipiga foto me.
Mwanzo. Twende kaka, twende.
Sasa naona kuna maji lakini siogopi kwenye maji Twendeni tuingie bwana.
Hivi mimi hata maji yenyewe siyaoni. Kwa ila naipata hapa hata maji siyaoni yani.
Maji matakatifu haya.
Live yani.
Hapana, kwa sababu hata nyoka sasa wazi tunaona zinapiga magoti. Sababu yeah, sababu Jesus kaingia.
Ah, chaga hizo.
Sean.
Kama ile.
Woo! Usiona kwa sauti hapo. Woo! Nyoka zinafurahi. Sasa nyoka zinapiga. Sawa. Nimeshangilia.
Ah. Hivi hivi. Nini hiyo?
Nini hiyo? Vinyonga, nyoka, manyani. Natambua uwepo wangu mimi.
Ehe, alafu tukiona hivyo tutoe foto maana
Yeah. Hapana, sababu nyoka ikipiga picha tu nyoka, inapiga magoti kuniona mimi.
Ah, acha mambo yako wewe.
Nimeingia mwenyewe mfalme wao. Jesus! Alifanya nini yeye?
si ndio kama hivi mwanangu, sio njia zenyewe.
Sababu alipiga picha mbovu sana. Sawa. Yes, picha kwenye tuvichaka bwana.
Hapo picha zake katoka fresh.
Alafu shemeji. Mara zote mimi nakwambia unajua ni kidume huyo. Yaani kabisa naletea kidume sio wala miondoko yake.
Wow. Alafu mazee. Yaani the way ninavyozidi kuzitazama hizi picha zinazidi kunipa mimi mwasho mwasho yani. Sawa. Yaani kwa taifa hilo sasa hivi nataka nizipost kwenye mtandao. Yaani lazima waisome.
Sasa moja kwa moja izungumzie timu OTC. Zungumzie kupaisha timu OTC timu ipae watu wajue kabisa. Siku moja kuja bure bure tu huko polini.
Mtu wa kwanza nataka nipostie Godfrey.
Mbanda. Moja kanaye.
Sikilizeni. Toka tumeingia kwenye msitu sijamuona Sefa akicheka. Yaani muda wote kanuna kama mchawi vile.
Hilo chawi.
Hamna bro ndio yuko hivyo. Yaani hata maskani bro yuko hivyo hivyo. Ana sana kelele nyingi.
Hebu nisikilizeni. Si kila mmoja amejaliwa kuongea. Naomba mchukulie hizi ni moja kati ya tabia zangu. Alafu Kilanga, najua nimeona toka muda mnapigana pigana picha tu kama mnanisahau hivi. Hebu njoo nipige picha moja. Picha hiyo.
Gani sana. Oh, muone kule da.
Piga hiyo.
Ese, da, mapozi gani ya sasa?
Piga na hiyo. Piga na hiyo.
Hiyo tayari.
Bado ya mwisho, ya mwisho.
Ah, naona zingua na.
Piga na hiyo.
Hiyo tayari hiyo.
Sasa dogo, sikiliza, sikiliza. Ziposti hizo picha.
Ama mama. Cheki mwenzangu.
Alafu dogo, hebu kumbukeni kwamba hicho sicho ambacho kimetuleta huko.
Siku nyingine tutakaza kuja na mapenzi mndani.
Mna wivu.
Ndio gani?
Kwa hiyo kama nataka siku nyingine tumgie hadi cha upeo.
Sio hivyo. Kwa penzi. Ah.
Dogo. Hizo picha ziposti sasa hivi.
Ah, tayari ishaanza kuruka hewani mbona.
Unajua mara zote mimi nikiwa nimevaa earphone watu nafikiri unafanyaga nini? So hebu sikilizeni kwanza.
Andika Jesus kwanza. Kabla ya yote.
Wewe. Atende Kilanga.
Okay.
Hapa zuri eti baby.
Unaonekana vizuri.
My sweetheart. Mwajuma, wewe ni zaidi ya vya thamani kwangu mimi. Thamani yako siwezi kulinganisha chochote chini ya jua.
Ni vyema kama utambua thamani yangu kwako, maana siyatambua thamani ya mapenzi hawezi faidi penzi. Kwa maana nakupenda, nakupenda, kwa maana unanipenda.
Sema nitungia wimbo jamani, mimi maneno yako yanaweza kumponya mgonjwa mahututi wa mapenzi.
Kweli? Nafurahi kusikia hivyo.
Eti.
Vipi vipi? Vipi? Una nini?
Wewe. Nini?
Mwajuma. Oya, nini?
Dogo nini? Hebu nisikilize. Nisikilize. Starehe zenu msianze kututesa tesa sisi.
Ah, Mwajuma. Sio mtu huyo.
Dogo nini una nini wewe?
Nini tatizo?
Jua unachokimbia kwa kanacho mwenyewe.
Oh shit. Hebu sikilizeni. Kilanga.
Asije huku. Asije huku.
Hebu sikilizeni. Tuvuruge.
Oh, yate. Yate. Usasi mataila sawa. Yaani kwa hiyo unaona kwamba uzito wote umepungua kwa pesa kupita kiasi, ndio unaona vitu kama hivi. Wewe ni upumbavu bwana.
Kilanga. Tuna muda wa kupoteza. Hebu tuondoke bwana. Stari zao zituharibie sisi.
Wewe ni upumbavu, wewe vipi mtu mzima wewe? Twende.
Chezea la wewe.
Oya. Twende bwana. Tembea.
Mwanangu, kesho inabidi twende tukamalizie ile shamba.
Ah, mama, leo yenyewe nimechoka.
Twende mwanangu tukamalizie. Mwenzetu safari ya wapi?
Nilikwambia siwezi kufa fukara. Ni heri niende mjini nikauze hata pipi.
Baba, ulio uende mjini kutafuta maisha. Si bora ungeendelea na kilimo.
Jogoo wa kijijini wewe.
Baba, ndio unanitusi?
Mbuzi wa mnadani.
Kwa ni mtu mzima.
Kwani unaona mimi hapa kipande?
Huna lolote. Kazi ya kukimbia kilimo tu.
Ombeane jamani, safari njema.
Ah, sio kuzoea maneno yako bwana.
Hivi mama, kwani uliongea nini? Bado nasema alikwambia.
Aliniambia nini? Si mvivu tu huyu. Anakimbia familia.
Mimi siwaelewi.
Wewe ndo mwanaume. Achana naye bwana. Mlezi ni Mungu.
Nini? Zile picha ambazo nimeposti, sawa? Nakwambia kwenye mtandao. Yaani post ziko kibao sana. Sawa? Yaani Godfrey anatoa mijicho tu.
Shaanza kurukaruka.
Eh.
Sasa leo Kilanga. Please, John. Usisahau kunipigia picha yangu moja kutoka pale penye ua hapa.
Kilanga! Kilanga!
Mtuje kibwege hivyo.
Kikolo kabisa yani amekuita.
Wewe kipumbavu, kipumbavu.
Amsikilize.
Ndio maana picha zako basi zipost kwenye mtandao hivyo hivyo.
Nisikilize. Hii njia haitufai hata kidogo. Naomba tubadilishe njia.
Nini?
Narudia tena. Hii njia haitufai hata kidogo. Naomba tubadilishe njia.
Sefa. Kwanza unatambua mimi ni nani? Eh? Mimi Kilanga. Jesus, Mr. Msitu.
Sefa, kwani kuna nini hapa?
Nisikilizeni. Hii njia haitufai hata kidogo, naomba tubadilishe njia.
Wewe mpumbavu nini wewe?
Jamani, tumemsikiza Sefa. Maana mimi mwenyewe nimetokea pale nyuma, japokuwa tu hamkuniamini.
Acha upumbavu mara kapi. Mimi si mara yangu ya kwanza kuingia katika msitu. Nimeingia zaidi ya mara 5. Lakini nakia nikiingia ndoka salama salimini. Wewe vipi? Acha upumbavu mara kachobi. Twende tuishie. Twende.